Namna gani unaweza ukawa mtu ambaye unaumba mambo, unaweza kupata new idea, vitu pamoja na vitu pamoja na mambo mengine, lakini pia kitu ambacho kina block maisha ya kwako ni new idea. Na ndio maana watu wengi wana uwezo mkubwa sana wa kuiga, yani kukopi na kupesti. Akienda kuchukua mkopo naye anaweka meza kama yule fulani. Nilikuwa hata nilisema nilikwenda hata Marekani nikafikiri hawa Waswahili waliotoka hapa wakaenda Marekani wanaweza wakawa wamejikunguta maroho ya mizimu ya kukopi na kupesti ya hapa Tanzania. Nikakuta nao wameenda nayo yamecross Atlantic Ocean, still yako pale. Wanaangaliana tu, ukianza kitu naye yule Mswahili naye anaenda kuanza hicho hicho. Yaani hawapo katika kubani brain, kuchoma ubongo ili kuleta jambo jipya. Utakuta wakianza kufuga kuku ni kuku. Na hapa Uswahilini ndivyo hivyo. Wakipanga meza ya chapati ni chapati, na yeye analeta ya kwake. Au wakipanga meza za vitumbua naye vitumbua hivyo hivyo. Kila kitu ni kukopi na kupesti. Lakini kuleta new idea ndiyo inayosababisha dunia isurvive. Na ukishaondoa new idea, ukishaondoa mawazo mapya, ni mwisho wa dunia. Kwa hiyo na tunahitaji mawazo mapya. Na mawazo ya zamani yanapitwa na wakati kwa sababu dunia inaenda kwa kasi kubwa mno. Na kile kinacho block wakati mwingi growth ya kila kitu, economic growth na financial growth, uchumi na ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kifedha, ukuaji wa kiroho, ni mawazo ya zamani. Ukumbuke ya kwamba tunamtegemea, tunamwabudu na tunamtumikia Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. Are we together? Hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. Tunamwabudu, tunamtumikia Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. Na this is the challenge we have. Kilichoua kanisa la Ulaya na Marekani, ambako leo unakuta church for sale, church for sale, Uingereza makanisa yameuzwa, yamegeuzwa kuwa misikiti, yamegeuzwa nyumba za gym, yamegeuzwa mabaa. Kile ambacho kinatokea ni kwa sababu ya lack of knowledge, utulivu wa kujua wakati ambao tunakwenda nao ukoje. Na lazima pia kanisa la Tanzania na kanisa la Afrika lichukue tahadhari kile kilichotokea Ujerumani, Kanada, Uingereza na Ulaya. Hakuna tena safari za kwenda nje kwenye umisionari. Kule lazima tuwapelekee Injili. Wamekufa, wameisha. Kwa nini? Tunamtumikia Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika. If there is no changes, kanisa litaboa watu tu. Vijana hawawezi kuja kanisani kama ni simama kaa, simama kaa, simama kaa, ondoka nenda nyumbani, uwe na amani. Kama huna amani uje Jumapili ijayo tutakuongezea nyingine. Haiwezekani. Haiwezekani. People, they want to know about their lives, challenges, mambo ambayo ni mapya, mambo ambayo yako kwenye maisha ya kwao, watu wanataka kusikia. Kwa hiyo wakati nilipoenda Marekani nikakuta church for sale, church for sale, church for sale. Nilienda kwa Joel Osteen kwenye fellowship ya jioni, tulikuwa zaidi ya watu 50,000. Hiyo ni fellowship ya jioni. Ni Marekani ile ile Texas, Houston. Nikaja Texas, Dallas kwa TD Jakes. Nikakuta Jumapili moja wanaingia washarika karibu 300,000. Kwa hiyo ni Marekani ile ile ambayo pale Lutherani na Anglikana na Moravian na Katoliki, Roman Catholic wanauza makanisa. Hawa wamekusanya maelfu ya watu, si wachawi. Wanamtumikia Mungu asiyebadilika katika mazingira yanayobadilika, na they know namna gani ambavyo wanaweza ka maintain.